Sana mara nyingine ndani ya 044 TV Kenya. Hapa ndio kuna taarifa ya ukweli, habari kemkem, taarifa motomoto, yale ambayo imefichwa tuwaweka wazi. Kama sio nyinyi, channel E ya 044 TV haingekuwepo. Asanteni sana, mzidi kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe channel E ya 044, share video, like video. Langu jina ni Mjukuu Mchanganuzi, pia mwanasiasa ambayo anayekuja kugombania kiti siku ya usoni. Tutazame hii video.
Vijana msidanganye. Unajua sisi wanasiasa twajua sana kuwadanganya, twajua sana. Hiyo ndio tumesomea, tuko na madigrii ya vile watu ya kuincite watu. Na mwishowe wenzangu, tukishamaliza kuwa incite, tunakaa kando kwa kando, watoto wetu wanasoma pamoja.
Huyo ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya mwaka wa 2013 hadi 2022. Ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni rais anayependa kusema kweli kama babake Rais Daniel Toroitich Arap Moi, babake ya kisiasa. Ya kwamba Uhuru Kenyatta haliiga tabia ya Daniel Toroitich Arap Moi kwa sababu Moi ndiye alimleta Uhuru Kenyatta katika kwenye nyanja ya kisiasa. Ya kwamba Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye aliyekuwa anapenda vijana. Unasikiza kwamba anaonya vijana ya kwamba msidanganywe wala msiwahi kuamini wanasiasa yale ambao wanasema, ya kwamba wanawatumia vibaya nyinyi kama wanasiasa, ya kwamba wao wanasiasa wamesoma kitu ambacho kinajulikana kama siasa, wako na madigrii ya kudanganya na digrii ya kuincite ama kupiganisha wananchi pamoja. Baada ya vita kuwapiganisha, wanao wake zao, waume zao, na pamoja wanakula pamoja, pia wanasoma pamoja, shughuli ni kimoja, biashara ni kimoja. Inanipea njia mbadala ya kufikiria kwa ndani ya kwamba siasa za Kenya ni siasa ya upotofu, siasa ina modeli. Huyu ni rais wakati alipokuwa madaraka ndiye alikuwa anajaribu kuonya vijana kwamba vijana msikubali kutumika vibaya na wanasiasa, kwamba sisi tumesoma mambo ya kugonganisha wananchi. Nataka tuangalie hapa nyuma mwaka 2022 ya kwamba tumeona Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto hakimkejeli Uhuru Kenyatta, aswa akamkejeli Raila Amolo Odinga, akahapa mbele ya kanisa, nje ya kanisa, katikati ya barabara, haki hapa ya kwamba hakuna siku ataruhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kufanya kazi naye ndani ya serikali lake. Mheshimiwa William Ruto hali hapa ya kwamba kwa njia vyovyote ya kwamba mimi sitawahi ruhusu Mheshimiwa Odinga akuje pamoja ndani ya serikali langu ili haribu jinsi aliharibu serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Ndugu zangu, kama we ni Mkenya anayekuwa hapa Kenya muda mrefu katika ulingo ya kisiasa, hakika unajua ya kwamba haya matamshi ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni ukweli. Ya kwamba imekuwaje leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anatumia GK Subaru ambapo imebeba askari ya Kenya ambayo amepewa na serikali ya William Ruto. Huyu ndiye Ruto aliyetuambia kwamba Uhuru Kenyatta haifai, Raila Odinga haifai. Imekuwaje leo hii Uhuru Kenyatta ndio mbaya, Raila Odinga ni mtu ambaye ni mtu mdalifu, mtu ambaye anakubalika ndani ya serikali ya UDA? Kuna jambo ya kwamba piga hesabu ya kwamba wanasiasa wa Kenya ni wakora wote. Wacha leo niweke bayana ya kwamba kama William Ruto alisema kwamba anampeleka Raila Amolo Odinga Bondo, kwa sababu Raila Amolo Odinga ndiye alifanya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakawacha Big Four agenda, agenda nne nguzo ambao walikuwa nayo kama serikali ya Jubilee. Swali ambalo ninajiuliza kama Mkenya, ni nini imebadilika ndani ya serikali ya UDA ambapo wanamleta Raila Odinga karibu na serikali lao? Nimeona majuzi ya kwamba Raila Amolo Odinga amemtembelea Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa ajili shughuli rasmi ya African Union Chairmanship. Kwa sababu gani? Hawa ndio walisema kwamba Raila Odinga ni mzigo, huyu ni Musalia Mudavadi. Kwa nini wajasimama na maneno yao hadi dakika mwisho kwamba Raila Odinga ni mzigo, haifai kubebeshwa, Haifai kupigiwa kampeni. Hii inarudisha pale pale kwa matamshi ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai ya kwamba wanasiasa ni wakora na wanasiasa wanapenda kugonganisha wananchi ili wapate yale ambao wanatafuta. Ndugu zangu, kando na hayo, Mheshimiwa Odinga pia ameweka Kenya hii katika mahali patari, mahali ya maandamano, vurugu hapa na pale, kwa sababu anadai ya kwamba alinyang'anywa kura na sasa hivi anamsukuma Mheshimiwa William Ruto ajiondoe katika kwenye mamlaka ili achukue nafasi ya uongozi ili atengeneze taifa letu la Kenya. Swali nyeti ambalo tunajiuliza, je, ni nini ilimshinda Raila Amolo Odinga ili asimng'atue William Ruto kwenye kiti? Je, ni jambo ipi tena Mheshimiwa William Ruto ameona ndani ya Raila Amolo Odinga ili watembee sako kwa bako? Huyu ndio William Ruto pamoja na Odinga walikuwa wanarushana cheche baada ya kampeni ya mwaka 2022. Mwingine akiita mwenzake ni mwizi, mwingine akimuita mwenzake ya kwamba hana ajenda na taifa hili la Kenya. Ndugu yangu, Zakayo bado ni ule ule Mheshimiwa William Ruto. Odinga ndio ule ule mzee wa kitendawili, jinsi wanaitana wao kwa wao. Raila anamuita William Ruto Zakayo, William Ruto anamuita Raila Amolo Odinga mzee wa kitendawili. Ndugu yangu, imekuwa pabaya ya hadi waliomchangia William Ruto ili akuwe rais wote wanakaa kama sanamu. Wameshindwa na la kusema kwa sababu mambo imeenda segemnege. Jinsi Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto alikuwa anawaahidi katika wakati wa kampeni, mambo ni tofauti, ni tofauti jinsi ilivyo sasa hivi, kwa sababu viti ama vitu zimeenda mafyengo. Jinsi watu wa UDA walikuwa wanafikiria ya kwamba hawatakubali kumkaribisha Raila Amolo Odinga tena ndani ya serikali lao, mambo imeenda mrama. Je, akina Moses Masika Wetangula walimtoroka Raila Amolo Odinga kwa sababu gani? Wameahidiwa ya kwamba viti na nafasi. Pia Odinga naye pia amefuata ndani ya serikali. Iwenti kawa matamshi ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba wanasiasa ni wakorofi, ni wakirofi. Wanasiasa hawana maadili, wanasiasa wanapenda kupiganisha wapiga kura wao. Je, unaamini mwanasiasa gani ambaye anaweza kukusaidia ndani ya maishani mwako ama katika kwenye ulingo wa siasa? Tuweke kando masuala ya Moi. Daniel Toroitich Arap Moi ni rais aliyekuwa na udilifu mwingi sana, rais ambapo alikuwa akisimama akihutubia wananchi ama akitoa hotuba. Hakuna siku utasikia Rais Mwalimu Daniel Toroitich Arap Moi akinena kisungu kwingi, kwa sababu alikuwa anaelewa kwamba Wakenya wanafaa kuongeleshwa kwa ile lugha ambao wanafahamu kwindani. Lugha ya Kiswahili ndio lugha bora ambayo Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi, rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, alikuwa anapenda kutumia ili wale wananchi wamsikize kindani. Je, kisungu kwingi ya William Ruto ni ya ukora, ya kupora wananchi, kwa sababu anafahamu ya kwamba kuna watu wengi ambao waelewi kisungu chake, lakini anatumia kwingi ili wachanganye wa Kenya. Mambo kwingi, mambo mengi yenye haina faida na mamlaka na faida lolote kwa taifa letu ya Kenya. Rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya mwenda zake hayati Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa anapenda kusema kitu moja: usiwahi kubali ama usiwahi ruhusu kuweka taifa letu chini, taifa ya Kenya. Moi alikataa ukabila na vyama mingi. Kuna vitu Moi alikuwa ameona ya kwamba mambo ya vyama kwingi ama uhuru wa vyama itakuwa analeta misingi ya ukabila, msingi ya mirengo na mikundi mingi. Ndugu yangu, Daniel Toroitich Arap Moi, rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya, akikuwa angetangaza ya kwamba bei ya bidhaa inashushwa, itashushwa hadi kule Lokichar, hadi kule Lamu, kwa sababu rais amesema. Je, leo imebaki kipindi, rais anafanya kipindi ya kutangaza hewa yenye haina mamlaka na tajriba ya kuweka yale ambayo ametangaza ili ikuwe katika kwenye sheria. Kwa sababu gani? Ujuaji mwingi. Rais ni mjuaji, wanayefanya biashara ni wajuaji, mawaziri ni wajuaji, wabunge ni wakora zaidi kushinda kila mtu hapa Kenya. Ndugu yangu, tukumbuke Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Yale Moi alituambia ndiye anatukula siku ya leo. Kumbukeni vyema ya kwamba Moi alikataa mambo ya hii unyanyapaa ya kukuja kusema ya kwamba tunadhulumika. Moi alituonya kwamba Moi alikuwa anapenda vitu Tatu: kilimo, elimu na Wakenya. Ya kwamba Rais Toroitich Daniel Arap Moi, rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya, ungeenda maeneo ya Transmara, maeneo ambayo yanajulikana kama Kilgoris, Lang'ata, Sain, ya kwamba Moi alikuwa amefuga mfugo ambaye na mahali anajulikana kama Keyan, ambao ungeenda hapo ungepata zaidi ya elfu na maelfu ya mfugo ya ng'ombe na mbuzi na kondoo, kwa sababu kwa ajili ya kilimo. Hapo pia maeneo ya Keyan, Moi alikuwa na shamba ya zaidi ya hekari 20,000 ambapo Moi mwenyewe alikuwa ni mkulima hodari wa miwa. Inamaanisha Sony Sugar ilikuwa anafanya kazi kwa ajili ya Moi, alikuwa mkulima hodari, hangekubali kuvunja wala kusambaratisha kampuni ya kusiaga miwa ya Sony Sugar Company. Ndiposa ulikuwa unaona kwamba wakati wa Moi, Nzoia, Muhoroni, Chemelil, Sony Sugar na hizo kampuni zingine ikiongozwa na Mumias zote zilikuwa nafanya kazi kwa sababu Moi alikuwa mkulima. Hangependa kuhujumu utendaji kazi ya wakulima wenzake ambao wale wadogo wadogo wananchi kutoka sehemu ya Migori, Transmara na vinga vyake. Ndugu yangu, tangu Mheshimiwa Rais wa pili Daniel Toroitich Arap Moi atoka kwenye mamlaka, Sony Sugar imefungwa hadi wa leo. Inasiaga tani kama 4 ama haipo. Kila mara ni service, kila mara ni kubadilisha vitu mengi, lakini matokeo kamili haipo. Inamaanisha wakulima include Raila Amolo Odinga hana shamba la miwa mahali popote, hana haja ya kilimo ya miwa. Ndiposa unaona kwamba wale wakulima wanatoka Nyanza wananungunika na wanalalamika. Kwa sababu gani? Kiongozi ambao wanaamini kutoka kule Nyanza hana shamba ya miwa. Tuweke kando, twende Western Kenya. Mheshimiwa Atwoli, Wycliffe Mudavadi, Moses Masika Wetangula hawana shamba yote ya miwa. Inamaanisha Mumias itakufa. Kwa sababu gani? Hawana haja, hawana hutu, hawana roho ya kusaidia wale wakulima wadogo ambao wanalima kupeleka miwa yao katika kwenye zile viwanda za miwa. Ndivyo ilivyo. Tutakumbuka Moi miaka zetu zote kama Kenya. Mimi nitakumbuka Moi kwa yale Moi alifanya. Moi alikuwa mkulima hodari, mkulima ya miwa, mkulima ya mahindi, mkulima ya mfugo, ya kwamba serikali lake watu walikuwa wanakunywa maziwa kwa sababu alikuwa na mfugo ya kutosha ya kutoa maziwa katika kwenye mfugo zake ili apee wananchi wazalendo, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni baba ya taifa. Daniel Toroitich Arap Moi, mwalimu aliyefunza muda mrefu, akachukua tamu ya uongozi wa taifa letu ya Kenya. Ni nani kama Moi? Hiyo ndio swali ambalo tunajiuliza, ni nani kama Daniel Toroitich Arap Moi? Ni nani kama Moi? Hatutawahi pata kiongozi anayejali maslahi na ambaye iko na hutu ya kujali utendaji kazi ya wananchi kama Daniel Toroitich Arap Moi. Kuna mambo mengi ambayo inafanyika hapa taifa letu la Kenya kwa sababu ukosefu ya maadili ya viongozi tulio nayo hapa Kenya. Tungekuwa na kiongozi kama Daniel Toroitich Arap Moi, taifa letu ya Kenya tungekuwa mbali, kwa sababu kiongozi kama anapenda kilimo, inamaanisha kwamba atashikilia idara ya kilimo zaidi, kwa sababu idara ya kilimo ndio tegae, ndio hutu ya taifa letu ya Kenya. Haya ni maoni yangu kama mjukuu wa bunduki. Yako ni gani? Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike video, kumbuka kushare, kumbuka kucomment kwenye comment section. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, mchanganuzi wa kisiasa, kijana Uhuru Kenyatta. Hadi wakati mwingine, subscribe, subscribe. Ninawapenda nyinyi wote.